Mpo? Mpo? Yes, leo ni siku ya muhimu sana Kenya hii na Nairobi hii. Tukiwa hapa, nataka niwaambie hivi, Mazingira Day is a very important day for the people of Kenya and Nairobi. Leo Mheshimiwa Rais amesema it's not only about planting trees, it's growing those trees you plant. So tunapopanda miche tuipande na tuilee ili iweze kuwa miti kubwa. Ni kama umesonga mbali kidogo, karibia, geuze iangalie huko. Yes. So kama Nairobi, mazingira sio tu kupanda miti, mazingira ni kuangalia pia usafi mahali tunaishi. Hapa CBD ni mahali ambapo ni face ya Kenya, not only the face of Nairobi. So naomba wananchi wote ambao mnafanyia biashara CBD, kama duka yako, hoteli yako inatoa uchafu, huo uchafu usipatiane street family wanamwaga ovyo ovyo. Tutaendelea na ile msako yetu ya kushika wale wanafanya illegal dumping within CBD. Tutawaelimisha na wale ambao hawatawajibika tutawachukulia hatua kisheria. Na pia wale wenye magari, mnapoegeza magari yenu hakikisha kwamba mmeyazima ili tupunguze uchafuzi wa hewa. Kama serikali ya gatuzi la Nairobi tumeinstall 87 air quality monitors, lakini within CBD kila siku tukiangalia kwenye mashine inaonyesha kwamba the air is unhealthy for those people who have health conditions, especially those people who are asthmatic and those who have upper respiratory.
Ni wazalendo, tuseme kwa sauti moja, Wazalendo Movement Africa, Wazalendo Movement Africa. This is the second time the chief officer is joining us. So it means how dedicated he is to the environment. So we can't take this for granted. We have to be there for him. We have to cheer him. We have to support him because he has been trying to push these matters to do with waste. So ningewaomba sana tupigie chief officer makofi atakapotaka kutuongelesha ili tuweze kuanzisha hii mkutano wa leo. Karibu chief officer.
Yes, thank you. Huyu wamesema ni president wa Wazalendo Africa. First, my apology for being late. We had another function at State House Primary School where we were planting trees. Tulikuwa tunapanda miche. So, good morning everyone. Na wasalimu hamjambo. Kwa wale mnanitizama kwa siku ya kwanza, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Leo hii tuko hapa tuweze kusherehekea siku ya mazingira. And being a Mazingira Day, this is an environment day. It's not only about planting trees, because people are focusing on only planting trees. There's a lot that involves the environment. There's issues of waste, which we generate from our houses. How do we manage this waste? And there was a directive from NEMA on the waste segregation from source. And as a county, we shall start implementing, whereby waste you generate from source, you have to segregate. Organic has to be put in a different box or holding material. Plastic has to have its own compartment where it's put, and metallic and even the bottles. So today, as we celebrate Mazingira Day, we need to ask ourselves, why Mazingira Day? And why did the president choose that we have to celebrate Mazingira Day on the 10th of October? This is a very important day for not only Nairobians, but for all Kenyans. This is a day we need to ask ourselves, Nairobi was the green city under the sun. Is Nairobi green now? Why? Why is Nairobi not green? Because There's a lot of urbanization coming up, buildings are coming up, people are cutting down trees, our rivers are being polluted. Every person is polluting the environment. And being a Mazingira Day, we have to ask ourselves, what's my role as an individual? As Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, jukumu langu ni lipi? Wewe kama mwananchi wa Nairobi, jukumu lako ni lipi? I want to appreciate Wazalendo Africa. Mmekuwa mkifanya kazi mzuri sana na mnatusaidia kuzoa taka, kuelimisha wananchi wa Nairobi, lakini sisi kama gatuzi, as implementers wa sheria, we must work with each and every individual to make sure that Nairobi is clean. That's why you see us moving around, trying to close down illegal dumping sites and telling the people of Nairobi, you have to take your waste to Dandora final disposal. And again, we are not only transferring our problems of Nairobi to Dandora. That's why as a county we are working on coming up with the waste to energy plants, which is going to recycle that waste and make sure that the people of Dandora live in a healthy and a clean environment, because it's their constitutional right. And also, within Nairobi, there's a lot of air pollution that's happening. But as a county government, we have installed 87 air quality monitors to help us monitor the air. Because most people don't know that this air we breathe is very expensive. Just get sick today, you are admitted to ICU. You have to spend a lot of money buying oxygen, which you could get free outside here. And that's why we need to keep this air clean by minimizing pollution. And as a country and also as a country, we need to move to e-mobility. We need to embrace e-mobility. That's why we directed that all people within CBD, when your vehicle is in CBD, hata ile mudi iko pale izimwe kidogo tumalize, kwa sababu when you switch off your engine, there's pollution that is happening. When the vehicle, the engine is running, the air is being polluted. That's why we request all matatu operators, they have to switch engine when they are within CBD. When you are in CBD waiting for passengers, you have to switch off your engine. And we shall be taking action against all the matatu operators within CBD, because many people have developed lung cancer and throat cancer and other upper respiratory diseases because of this pollution that is happening within CBD. Najua kina dada wengine anatoka mtaani anasema wacha niende town nikae mahali mabasi ziko, yule mwenye ako na ujauzito ati ile harufu inanukianga vizuri sana na mtoto wangu anapenda hiyo harufu ya magari. Ama nadanganya? Lakini nataka kuambia kwamba hiyo moshi sio mzuri kwa afya yako, inadhuru afya yako. Ndio maana mnaona sometimes mapua yangu huwa na pull, nikiingia mahali kwa polluted inaanza ku itch. My nose starts itching, it blocks because the air in that place is polluted. So we shall be taking action against the matatu operators who will fail to comply that directive. Within CBD, switch off your engine. And I want you, Mazingira Wazalendo, and other environmentalists who are here to help us. When you meet these matatu operators, talk to them, educate them. And as a county, we shall be doing the same. Also, all the matatus should provide dustbins or litter bins for their passengers. Because when you walk in our roads, there's a lot of plastics and papers which has been thrown out from the matatus and even personal cars. Someone just uses a bottle of water, it drinks the product inside the bottle, then that bottle, it disposes outside the road. That's illegal. Hiyo ni haki kweli? Sio haki. Si lazima tusafishe jiji? So matatu zote tutaanza kufanya inspection, tuhakikishe kwamba wameweka litter bins za wateja wao. Lingine ambalo tunafaa tuangalilie ni uchafuzi wa mazingira, ile ya sauti. Kuna sauti ambayo ikiwa juu zaidi inakuwa inachafua mazingira. Hiyo pia zile establishment ambazo ziko residential, klabu zote, bar and restaurants, We license a bar and restaurant which should not play loud music to sell for you food and drinks. But they violate the law. They start operating illegally as nightclubs, Monday to Sunday, disturbing the people of Nairobi. Today being Mazingira Day, I want to call upon the owners of those establishments. Please stop polluting the environment. Make sure you soundproof your establishment and operate within the law. Stop operating as a nightclub if you are a bar and restaurant. And we shall be enforcing. Today being Friday, most people don't sleep. Another problem Nairobians face is noise pollution from church. Kesha. Yaani huyu Yesu tunatafuta Monday to Sunday hatujaimpata usiku mzima. Waende wasome kitabu ya Mathayo, Matthew chapter 6 verse 5 kuendelea. It's very clear. Nakwambia ukiomba ujifungie uombe kisiri. Hiyo kesha ikifanywa kisiri, watavuta hata ule aliye kwenye nyumba okoke, ama ni aje? So to all pastors, we shall be visiting you to guide you, and if you fail to comply, action shall be taken, including confiscating those equipment that are making noise to your neighbors. A church should promote a peaceful coexistence between the church and the neighbors, not to distance the people or the lost souls away from the church. So we shall work closely with the church leadership to make sure that people are able to sleep. Mosques. There are those mosques that are in residential area and they are put outside megaphones that are making a lot of noise. Please, you better reduce them. And if you have to call for your members, do it in a way that it doesn't pollute the environment. So we shall also work closely with the leadership of the mosque to make sure that at least they reduce the megaphones. And within CBD, all matatus should switch off their music and stop unnecessary hooting. I'm happy Mudi iko hapa haijaipiga kelele, nimepatana nao mara kadhaa ikiwa town, wakiingia huwa wanazima hiyo kelele. Na hata driver wa Mudi ako hapa, nimemwambia endelee hivyo hivyo. Ukitoka town fungulia kelele yote, lakini ukiwa town unazima, ama ni aje? Na leo nimeingia Mudi siku ya kwanza, is a good vibe and maybe watu wa matatu wanafaa waige mood, eh? Vibe of the city, ama ni aje majenzi? Majenzi mko hapa? Majenzi mpo? Unajua mimi naposafisha jiji nikipata marasta wanateseka, huwa wanasikia vibaya sana. Marasta unajua walipigania uhuru wetu wa Kenya. Wale marasta wako wapi wenye niliokoa? Walikuwa kwa uchafu, nikawatoa kwa uchafu, nikawasafisha. Sio ni mazingira? Marasta wako wapi? Three man na Rastaman wakuje hapa, wako wapi? Karibia hapa. Huyu jamaa alikuwa anaishi juu ya mti.
Yaani nilikuwa nime take possession upande ya ndege.
Huyu alikuwa anaishi juu ya mti kama ndege. Na unajua nikitembea nao sometimes nikiona wana misbehave bado uchoko usija watoka. Sometimes natembea wanaanza kuokota ma boxes, wanasahau kwamba hawajatoka huko chini. Huyu alikuwa anaishi juu ya mti pale Jogoo Road, amechafua mazingira ya pale, na pia alikuwa anataka kuua uhai wa mti. Nikamwambia ndugu, kwa sasa tutakutafutia makao, na tukamrescue. Mahali alikuwa anaishi tukabomoa, tukaacha mti iweze kumea, kisha tukamtafutia nyumba Shauri Moyo, na pia tukamtafutia kazi. Saizi anauza magari pale CR Coach Motors. Na ni mtu wa class 4 na analipwa mshahara kuliko ule amesoma. So unaona ni kitu ya muhimu. Very soon amesema atakuwa, oh, unauza nini?
Nauza madinga, yaani gari kubwa kubwa.
Una?
Hapa si ati tunacheza ama tuna fake life. Saa hii ni maisha jo, niende nywe juu nimepitia kwenye msongamano wa matakataka, na hizi takataka saa hii tunaziweka kando. Saa hii tunauza. Mwanabiashara bingwa wa jiji ni anaitwa Trina. Nafikiri hiyo jina inaweza ingiana.
Anaitwa Three Man.
Yaani nilikuwa juu ya miti, nilikuwa nimetake possession upande ya ndege na nyani. Hao ndio walikuwa majirani kwa muda uliopita. Sasa
Huyu alikuwa anaishi na wanyama, nyani na ndege, lakini kwa sasa anaishi kama binadamu.
nimerudi kwa binadamu.
Tulimchukua tukakaa na yeye wiki moja, analala kwenye hoteli nikamlipia. Shida ya kwanza alikumbana nayo, kutoka street ukule chakula hii moto moto, Ilimpeleka mbio sana, karibu tumpeleke hospitali, lakini kisha ilikuja ikapoa, sasa ako sawa.
Oh,
Alafu kuna mwingine alikuwa ameweka uchafu pale Railways Golf Club, ndio huyu. Huyu mrasta nilimtoa pale Railways Golf Club, aliinuka kama Dedan Kimathi, rasta zake zilikuwa kubwa zaidi. Tukamwambia tunyoe, akasema tukimnyoa atakufa. Hiyo ndiyo aliachiwa na mababu zake. Saizi tumemchukulia nyumba na yeye tumemsekiwa kazi, ni ile bado hatujaenda mahala hapo ili pia yeye aanze kazi. Kuna mahali pale Kilimani. So na kuna huyu mzee pia, huyu ni President of Unknown Nation.
Sasa huyo ndio peke yake.
President of Unknown Nation. Huyu tulimtoa, tulijaribu kumtoa, yeye amesema hawezi toka mahali ameishi 25 years. Ile kitu aliniomba nimchukulie, nimnunulie kiatu mpya, nguo mpya, alafu adunga ng'are kama mimi. Na sasa nilitimiza ndoto yake, nikamnunulia suti na hizi nguo amevalia. Huyu anaishi California, is the governor of California, the governor of unknown county. Is the president of unknown nation. Huyu jamaa mkiona anakaa tajiri lakini ni jamaa wa street. So na kuna wa mwisho nataka niwapatie alafu tumalize tuende. Kuna jamaa pia alikuwa anakaa kwa street anaitwa Collins. Mwenye Joy alichukua karibu Joy aende, alikuwa ana mguu mmoja, tukamsaidia akapata artificial leg, amewekewa ndio anaendelea kutrain kutumia. Ndio huyo hapa anaitwa Kolo. Hawa ni wasee ambao tunasafisha, tukisafisha mazingira tunawasafisha kutoka kwa street. Si mnaona ako fiti? Anakaa jampe. Hata mademu wameanza kumpendea. So wanga sipendi kuona marasta wakiteseka na mavijana ambao hawana mguu, lazima tuwasaidie wapate mguu, ama ni aje? Na pia tunaposafisha mazingira tusafishe pia wale ambao ni binadamu wenzetu ambao wako kwenye street. You don't need money to change their lives. You just need a good heart and humanity in you. Then you can transform their lives. Kwa sababu leo ni siku ya mazingira, naomba tutaelekezwa.